Jiji la Dodoma linaendelea kupata taswira tofauti katika kipindi hiki, saa zikiwa zinahesabika kabla ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika Jumamosi na Jumapili. Maandalizi yameendelea kushika kasi kwenye kila eneo linalohusu chama hicho, na hapa katibu mkuu anatoa ratiba ya vikao vitakavyofanyika pamoja na majukumu yake.
Wajumbe wote wa kamati kuu wako Dodoma tayari, na kesho kuanzia saa 3 tutakuwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na kazi yake itakuwa ni kuandaa ajenda za vikao vya kitaifa kwa kuanzia halmashauri kuu ya taifa itakayokaa kesho kutwa tarehe 10 na baadaye kuhitimishwa na mkutano mkuu wa siku 2 utakaoanza tarehe 11 na kuhitimishwa tarehe 12. Vikao hivi vyote vitatu vina ajenda zinazoingiliana. Kwanza ni uteuzi wa wagombea kwa nafasi ya urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia CCM. Swala lingine litakalohusu vikao hivyo ni masuala ya kurekebisha katiba yetu ili tukidhi matakwa ya kisheria kutokana na sheria ya vyama vya siasa kubadilishwa na mambo mengine yanayohusu uimarishaji wa chama. Na jambo la tatu ni kujadili na kuidhinisha ilani ya uchaguzi wa 2020-25 ya CCM na pia mwelekeo wa sera za CCM kwa miaka 10 ijayo.
Ni katikati ya jiji la Dodoma yalipo makao makuu ya serikali, na kwa sasa mji huu unaonekana kuwa na pilika pilika nyingi za aina mbalimbali ya watu wakiwemo viongozi wa chama na serikali ambao wamekuja katika mkutano mahususi kabisa wa kupitisha majina ya wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rais wa Zanzibar. Na kwa sasa mji huu wa Dodoma unaonekana ukiwa umepambwa kwa bendera zenye nakshi nakshi ya rangi za kijani na njano, ikiashiria kwamba kwa sasa mambo yameiva. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.